Ati yule.
Washikaji nashangaa, washikaji nashangaa. Nikienda huku washikaji wapo, nikienda huku washikaji wapo. Nipo na mke wangu juzi.
Naam, habari yako mtazamaji wa King Po TV, matumaini yangu kwamba ni mzima afya kabisa, na mwisho wa siku bana, tunashukuru tumeweza kufanikisha lile zoezi ambalo tulikuwa nalo la kumtafuta mke wa kijana ambaye anajulikana kwa jina la Hassani. Nadhani wengi tumefahamu kuhusiana na jambo ambalo lilikuwa limeendelea, hususan kwa Hassani kuwa anapendwa na wanaume wenzake. Ni jambo ambalo si la kawaida sana. Kwa hiyo tukaona ni kitu kizuri sana kumtafuta mtu ambaye alikuwa anasemekana kwamba ana mahusiano naye, nazungumzia mke wake, na bahati nzuri tupo naye hapa. Najua kuna mengi sana utaenda kuyafahamu kupitia mke wake Hassani. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani na we ni mwenyeji wa wapi?
Naitwa Fatuma, ni mwenyeji wa Goba.
Okay, sawa. Mimi nataka nifahamu pia kiundani kabisa, wewe na Hassani, nini ambacho kilitokea mpaka hampo pamoja hivi sasa?
Ni mimi na Hassani kulikuwa na mgogoro wa kimapenzi. Alikuwa na mahusiano na rafiki yangu ambaye tulikuwa tumepanga naye wote sehemu moja. Ndio kapelekea mpaka mimi na Hassani tumeachana.
Tangu muachane kuna muda gani?
Tuna kama wiki 2 au 3.
Na huyo mwanamke ambaye anasemekana kwamba alikuwa na mahusiano naye kwa sasa ipo wapi?
Nimemwacha mimi hapo ambapo tulikuwa tumepanga na Hassani yuko hapo hapo, mimi ndo nimetoka.
Okay, sawa. Nataka nifahamu pia kuhusiana na swala la wewe sasa kuachana na huyo mume wako kisa huyo mwanamke. Nataka nifahamu pia kuhusiana na mazingira ambayo yakakupelekea wewe kuona kwamba huyo mume wako alikuwa anatoka na huyo rafiki yako kimapenzi. Kuna message labda ulifumania au ulimfumania live, kipi ambacho kilitokea pia?
Unajua kaka, mapenzi hayadanganyiki na wapenzi waga wanajulikana tu. Kwanza nilimfumania na message, na vile vile alinidhihirishia kabisa kwamba huyo mtu anatoka naye. Kwa hiyo mimi kitendo kile sikukipenda kiukweli. Kwanza kitendo cha aibu, alafu mtu anakuambia kabisa kweli mtu anatoka naye. Kwa hiyo sikukipenda kile kitendo, nikaamua niachane naye. Yeah.
Okay, kwenye hiyo situation ya wewe kuona kwamba hawa watu wana mahusiano ya kimapenzi, ulichukua uamuzi gani kabla ya kuondoka kwanza? Je, uliwaambia kwamba kuna hiki na hiki ambacho sijakipenda?
Yeah, nilimwambia mume wangu kwamba mbona nahisi kabisa unatoka na rafiki yangu. Unajua mtu kabisa wenye mahusiano wanajulikana. Na nilimwambia naona kabisa unatoka na rafiki yangu. Akawa anasema mimi sitoki naye, wewe tu uzushi, sio majirani, hivi na hivi. Nikasema sawa. Lakini mimi nikapeleleza, nikaona kweli Hassani kweli anatoka na rafiki yangu, na vile vile mpaka message nilizikuta kwenye simu.
Kwenye namna ambayo sisi tumemfahamu Hassani ni namna tofauti kidogo, na wengi tukawa tunatamani sana kufahamu undani wake kiundani kabisa. Wewe ni mtu ambaye ulikuwa naye na mahusiano ya kimapenzi, najua kuna vitu vingi sana ambavyo mmefanya. Nataka nifahamu pia kwa undani wa Hassani. Hassani ni mwanaume wa aina gani?
Hassani ni mwanaume ambaye alijali, ni mwanaume ambaye ana upendo wa dhati na alikuwa ananipenda na tunapendana kwa dhati. Sana shangaa sio kitu gani kilichomkuta mpaka akafikia uamuzi huo. Kiukweli mimi bado nampenda sana.
Okay, sawa. Kwenye namna ambayo ulikuwa naye kwenye mahusiano, kuna dalili zozote zile ambazo alikuwa amezionyesha kwa upande wako, ama wewe uliwahi kuziona kwamba ukawa una mashaka na Hassani?
Dalili nimeziona na sio moja wala mbili. Kwanza Hassani alikuwa amebadilika. Unajua mtu kama ana mwanamke wa nje anakuwa amebadilika. Hassani alikuwa anachelewa kurudi nyumbani na akirudi muda mwingi sana anakuambia yeye amechoka. Alikuwa ni mtu ambaye akirudi nyumbani tunakaa tunapiga story tunafurahi, lakini alichange tu ghafla. Alikuwa hataki kupiga story na mimi, hata kama nikimwambia mume wangu leo nimekumisi, ananiambia mimi nimechoka, achana na mimi. Hivyo.
Na kwa kipindi hicho pia nataka nifahamu pia, kwa sababu kuna masuala ambayo pia wengi wanatamani kuyafahamu kiundani kuhusiana na Hasani, si ndio? Na naomba uwe mwazi ili tuweze kufahamu vizuri kabisa. Kipindi ambacho nakwambia amechoka, inaweza ikachukua muda gani hamjashiriki tendo la ndoa?
Tunachukua muda kama wa wiki au wiki mbili, anakwambia amechoka, ukimgusa anakwambia hebu achana na mimi, nimechoka bwana, kwanza nimeshakuchoka, muda wote tu niko na wewe, mimi nishakuchoka, afu unaboa, unakela, ubadiliki, kwani una mambo mengine ya kufanya? Si ufanye kazi nyingine eh? Kama huna kazi basi chukua hata simu ucheze game. Yaani hivyo mwanaume ambaye yuko hivyo, na sikumzoea kuwa hivyo. Kwa hiyo niliona mabadiliko kama hayo, ndio kawa na wasiwasi na Hasani.
Okay, sawa. Kwenye mahusiano yenu nataka nifahamu pia kuhusiana na mlifikia hatua gani, labda mlifanikiwa kufunga ndoa, labda wazazi pia wanamfahamu Hasani kwenu, anafahamika ama kwao pia wewe unafahamika?
Kwa kufunga ndoa ilikuwa bado, lakini kwa kujitambulisha kwetu anafahamika nyumbani na mimi kwao nafahamika.
Baada sasa ya kuona kwamba Hasani sasa ashaanza kubadilika nyumbani, hususan kwenye swala kama hilo ulisema kwamba ulishawahi kuona kwamba ana mahusiano na rafiki yako, uliwahi kwenda kwa familia yake na ukawashirikisha? Na kama uliwashirikisha pia, nini ambacho walizungumza?
Ya, kwa familia yake mtu ambaye nimezoeana naye sana na huwaga simfichi kitu chochote ni wifi yangu ambaye ni dada yake. Nilimfuata na nikamshirikisha, nikamwambia wifi, Hasani sasa hivi kabadilika, yuko hivi na hivi na hivi, lakini wifi alichonishauri akaniambia nivumilie, atamuita ataongea naye. Nikamwambia sawa.
Okay, sawa. Baada ya kupokea hayo majibu kutoka kwa wifi, ni nini ambacho kilifuata?
Kitu ambacho nilikuwa nimekifikiria, kwa sababu muda ambao naenda kwa wifi kumuelezea hilo jambo ili anishauri, nilikuwa nimepanic sana. Lakini nilivyoenda kwa wifi akanishauri, akaniambia nivumilie, atamuita kaka yake. Nikawa nimevumilia kama wiki. Lakini sasa hiyo wiki nilovumilia, lakini mambo yalikuwa ni magumu sana kwangu mimi. Matatizo yalikuwa yamezidi, Hasani alikuwa amezidi kubadilika. Yaani hata heshima ilipotea kabisa. Kwa hiyo nikaamua mimi niachane naye, niondoke, nimwache.
Okay, sawa. Tukirudi kwenye hili ambalo sasa hivi linaendelea na ndilo ambalo limetufanya sisi tukutafute wewe kuhusiana na taarifa za Hasani. Kuna namna fulani hivi ambayo anaonekana nayo sio nzuri sana, kuonekana kwamba anapendwa na vijana wenzake wa kiume. Kwako hii taarifa ulisikia ama ulishai kuipata, na ulivyoipata ulipokeaje?
Kiukweli taarifa hii nilivyoisikia na nilivyoipata iliniumiza sana na nijisikia vibaya sana mimi kama mwanamke, na yule ni mpenzi wangu, imeniumiza sana kwa sababu mwanaume ambaye nilikuwa nimempenda sana. Kwa hiyo hiyo taarifa nimeichukulia kimasikitiko sana na imeniumiza kiukweli.
Na kwa namna ambavyo unamfahamu Hasani na taarifa ambazo umezipata, kwako nini ambacho kilikuja akilini ulivyosikia hizo taarifa bwana?
Kiukweli nilivyosikia hizo taarifa sikuamini kwa haraka kwamba mpenzi wangu kweli anaweza akawa anafuatwa na wanaume zake na wanampenda. Kiukweli nichukulia hilo jambo kama kimasiara tu, kwa sababu nilikuwa sina uhakika nalo, lakini jambo linakuwa serious, kwa hiyo naanza kuamini. Yeah.
Kipindi ambacho upo na Hasani, mpo kwenye mahusiano, alishawahi kuwa na tabia labda marafiki wanakuja wanamtembelea tembelea, marafiki wengi, labda katoka huyu kaja huyu, hiyo tabia alikuwa nayo?
Kipindi nipo kwenye mahusiano na Hasani, marafiki walikuwa wanakuja wanamtembelea, lakini sio wengi sana. Si unajua marafiki, kwa sababu Hasani ni mcheshi na anapenda marafiki. Kwa hiyo hilo jambo mimi nilikuwa naichukulia tu kawaida, ni marafiki, kwa sababu nilikuwa sioni situation yoyote mbaya ambayo inaendelea kati yao.
Okay, taarifa ndo kama hizo tumezipata kuhusiana na Hasani na nini. Wewe una ushauri gani pia, nini ambacho kifanyike, kwa sababu ni mtu ambaye unasema unampenda na ni mtu ambaye ulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano?
Mimi yani kitu ambacho naomba kifanyike, na yeye kama atanisikia, yani namwambia kwamba Hasani mimi bado nampenda sana Na kama hiyo tabia anayo aiache, lakini mimi siwezi kuamini kama kweli mpenzi wangu ana tabia kama hizo, kwa sababu labda itakuwa tu ni mambo tu ya kibinadamu, sina uhakika nayo. Lakini kama hilo jambo kweli analo na analifanya, kiukweli sipendezewi na namuomba achane nalo, kwa sababu bado nampenda.
Okay, sawa. Umesema ukweni wanamtambua Hasani na taarifa na nahisi kwamba huwaga zinasambaa sana kwenye familia yako, wameshazipata hizo taarifa na nini ambacho wamekizungumza?
Kwenye familia yetu hizo taarifa wamezipata tu juu juu, yani hawana uhakika kama mimi ambavyo sina uhakika, wamezipata tu juu juu. Na mamangu aliniita akaniambia, mimi nasikia 1 2 3 kuhusu Hasani. Na mimi nikamwambia sina uhakika mama, kwa sababu mimi mwenyewe hizi taarifa nazisikia tu, sina uhakika nazo bado. Na mamangu akaniuliza kwamba Hasani unampenda kweli kwa dhati? Nikamwambia ya, nampenda kwa dhati. Yeah.
Okay, sawa. Labda nataka nifahamu pia kuhusiana na sasa, ikitokea Hasani amesharudi akakaa sawa, utakuwa tayari kumsamehe na mkarudia kama vile ambavyo mlikuwa mwanzo?
Mimi niko tayari kama atajirudi na atajua thamani yangu, naye kama ana mapenzi ya dhati kwangu na anajua kosa lake, mimi niko tayari kumsamehe kwa sababu ni mtu ambaye nampenda kiukweli, nampenda mpaka sasa hivi. Ila tu ni mambo tu ya kidunia.
Okay, sawa. Mtazamaji wa King Po TV, na imani kwamba umepata kumsikia vizuri kabisa mwanadada ambaye ni aliwahi kuwa na mahusiano na Hasani, na umesikia pia maelezo ambayo ameyazungumza kuhusiana na vile ambavyo anamfahamu Hasani na mpaka dakika hii kile ambacho kinaendelea. So pointi ya msingi kuendelea kukaa na sisi mpaka pale tutakapoendelea kukupa taarifa kuhusiana na huyo kijana, ni nini ambacho kinaendelea kwa upande wake, na lakini pia wewe unaweza kuwa ni wa kwanza kabisa kutoa ushauri wako hapo chini kwenye comment na ukatuambia nini ambacho kifanyike kuhusiana na kijana Hasani, si ndio? Bado niko na assignment ya kufika sehemu ambayo mlikuwa mnaishi. Mwanadada ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano bado mpaka sasa hivi yuko naye?
Ya, yuko naye bado.
Wanaishi hapo hapo. Hivi tukitaka tufike hiyo sehemu ambayo anaishi mume wako na huyo mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, utakuwa tayari kutupeleka?
Mimi siko tayari kiukweli kukupeleka.
Utafikaje sasa?
Labda nikupe namba simu, lakini sio ya huyo mwanamke. Kuna jirani mwingine pale ambaye nina namba yake.
Sisi tutafurahi sana ukitupeleka hiyo sehemu.
Lakini sio mbali na kutoka hapa. Kwa nini nisingekupa namba ya huyo jirani?
Kwa nini?
Nikawasiliana naye.
Na sisi kwa nini usitukarimu tu tukafika wote, haina ubaya. Na hivyo ambavyo umesema kwamba kweli unampenda mume wako, ikawa ni njia sahihi kabisa ya kurudiana na mume wako.
Nampenda ndio, lakini siwezi kutoka na wewe hapa nikupeleke. Ingekuwa vizuri zaidi ningekupa tu namba ya simu.
Okay, sawa. Una simu hapo?
Namba ninayo kichwani. Sasa nikakutajia. Au nikuandikie?
Okay, mtazamaji wa King Po TV, tunapewa mawasiliano hapo.
Hii hapa.
Aha. Kwa ajili ya kumpata mhusika wa sehemu ambayo anapatikana huyo dada na ya timia. Kwa nita kupiga hapa kama inapatikana.